Makonda jino kwa jino na viongozi wa siasa wanawatusi viongozi wa dini. Habari mtazamaji na mwanafamilia wa Limo Media. Jina langu ni Patrick Temba, ambaye kazi yangu ni kuhakikisha ninakuletea wewe habari zote pale tu zinapotokea. Sasa ili uweze kupata habari zetu pale tu zitokeapo, tafadhali hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii. Subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Habari inayoniweka hapa ni kuhusu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ametangaza vita kali dhidi ya viongozi wa kisiasa wenye tabia ya kuwatusi na kuwadhalilisha kwa namna yoyote viongozi wa dini, kuwa atawakamata na kuhakikisha anawachukulia hatua kali za kisheria. Amesema hayo mara baada ya mkutano wa viongozi wa dini na Rais Dr. John Magufuli. Hivi karibuni kuliibuka mijadala ya kupitia mitandao ya kijamii ambapo baadhi ya wanasiasa walitoa lugha za matusi na kejeli dhidi ya viongozi wa dini. RC Makonda ameonyesha kusikitishwa kwa tabia hiyo iliyoibuka ya baadhi ya wanasiasa wanaowatolea maneno yasiyokuwa ya heshima viongozi wa dini, jambo ambalo ameeleza kuwa hawezi kulivumilia kuliona katika mkoa wa Dar es Salaam. Aidha, Makonda amesema viongozi wa dini wamekuwa na mchango mkubwa katika jamii, hivyo wanapaswa kuheshimiwa na sio kudhalilishwa na wachache wasiokuwa na maadili. Makonda amesema hayo wakati wa ufunguzi wa majengo mapya ya mabweni ya wasichana, ukumbi, gari ya shule ya sekondari ya St. Joseph Millennium ya Goba. Katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda amesema atatafuta barabara 5 katika mkoa huo ambazo zitajengwa kwa kiwango cha lami. Mojawapo itapewa jina la Kardinali Pengo, ikiwa ni njia mojawapo ya kutambua mchango wake mkubwa anaotoa katika nchi hii. Pamoja na hayo, Makonda amesema ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo barabara hiyo itakuwa imekamilika na kupewa jina hilo la Kardinali Pengo. Pia Mheshimiwa Makonda amemwagiza afisa elimu wa mkoa kuhakikisha somo la dini zote linafundishwa katika shule zote za misingi na sekondari. Na mtazamaji wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri katika siku ya leo. Tafadhali, ili uweze kupata habari zetu tena pale zinapotokea, hakikisha umesubscribe katika chaneli yetu. Lakini pia usisahau kuacha komenti yako hapo, nami nitakuja kuisoma. Mletaji wa habari hii ni mimi Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.